Mtume anasema, sikia hadithi ya asikilize kila anayeburuza kanzu yake, almusbil izara, na sio kama kanzu tu, kuburuza nguo yoyote ile, kwa wanaume hasatan. Tufikisha asemeni insha Allah. Mtume anasema thalathatun la yukallimuhum Allah, watu watatu hatowasemesha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, wala yanzuru ilaihim, wala hatowatazama yauma alqiyama, siku ya Kiyama, wala yuzakkihim, wala hatowatakasa na madhambi yao, wala hum adhabun alim, na watapata adhabu kali. Adhabu ipo peponi au motoni? Motoni. Na maana umeshaingia wapi? Wala hum adhabun alim. Tuambie ya Rasulullah, ni watu gani, ili tupate kuwafikishia ndugu zetu wanaoburuza manguo yao, wanaoburuta nguo zao, waokoke kabla hawajaingia motoni. Ni watu gani ya Rasulullah? Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, wa kwanza almusbil, wa kwanza katika watatu ametaja almusbil, anayeburuta nguo zake. Amevaa nguo yeye, uchafu wote anauchukua, alafu anaingia nao msikitini. Tena mwambia sikohozi, sina yote, kabla ikachukua huko, labda watachukia kidogo, wanaona kidogo uchafu wanavyoburuza. Almusbil, Mtume kamtaja wa kwanza. Walmannan fima a'ta, yule ambaye anaanza kumsimanga, kumkashifu mtu au maskini baada ya kumpa, anamfedhehesha mbele za watu. Hiyo kanzu imekutosha eh? Uje nikupe na ile ya biluu eh? Nimempa mimi hiyo. Anaanza kumfedhehesha mbele za watu, au akimkuta hata peke yake, naona kanzu nimekupa, lakini mbona huikoshi wewe? Au nataka na sabuni pia nikupe? Nimekupa kanzu alafu unataka iwe ya zamani zamani, afu uje kuniomba nyingine. Nakujua, nakujua kazi ku alman fima a'ta walmunfiq sil'atuhu bilhalf alkadhib, na yule ambaye anayetangaza bidhaa zake kuziuza na anaapa kiapo baada ya kiapo, wallahi imetoka wapi, wallahi wallahi made in sijui wapi, na muongo mkubwa ni stika tu ile, ni stika tu, ameandika stika pale made in sehemu fulani, sema kwa mfano made in Japan, kumbe sijui made in sijui wapi, kwa sababu akiandika Japan pale anajua hiki kitu original hiki, kumbe utumbo na nani uko yote sio ya Japan. Sasa huyo pia haingii peponi na adhabu kali, hatosemeshwa na Mwenyezi Mungu wala hatotazama kwa jicho la rehma, wala hu adhabun alim. Na Mtume anasema wama asfalu ka'baini, nguo iliyokuwa chini ya vifundo viwili, chini ya vifundo viwili vya mguu, min alka'baini fahuwa fi nnar, ni motoni moja kwa moja. Bukhari na Bukhari na Muslim, zote hadithi sahihi hizi. Na Mtume katika hadithi nyingine anasema la'ana Allahu musbil izara, Mwenyezi Mungu amemfukuza katika rehema zake anayeburuza nguo. Hivi kuna kheri hapo ndugu?